Mahusiano.
Ndiyo.
Pipi za kifua zinahusiana nini na mahusiano?
Pipi za kifua ni kama vile mchuzi, lazima uweke ndimu, uweke chumvi, au unaweza kuweka pilipili. Kile ni kichocheo cha hamu kwa mwanamke na mwanamme. Mnapokuwa wawili, sio lazima kila siku muwe na vitu vile vile, lazima vitu vibadilike. Wewe unaweza kusema ni pipi ya kifua tu Gabi, lakini pia kuna chokleti. Kuna chokleti kabisa Ndio.
kwenye mapenzi.
Kuna zile vitu ambavyo unaweza kuvifanya vingine zaidi ya pipi ya kifua. Pipi ya kifua bwana, huwa inamfanya mwanamke kwanza akaonekana kama mdomo wake umekaa yani fulani fulani hivi, yani mwenye raha raha fulani, akiwa anaimungunya mungunya, yani inaleta vitu fulani kwa mwanamme, kwa ambaye anajua kuitumia pipi ya kifua. Lakini asiyejua ndio atabakia anamungunya, anamaliza kukausha koto.
Nilikusikia ukisema kwamba mwanaume wako huwa unamwandaa na kumpa tende.
Ndio sana.
Nazo zina sababu gani?
Tende kwanza ni kitu ambacho kinaleta joto ndani ya mwili wa mwanamme. Mwanamme asiwe baridi, awe amechangamka changamka, awe wa moto moto, ndio raha. Sisi wanawake hatupendi wanaume wa baridi, tunapenda wanaume wa moto. Kwa hiyo wewe unapompa tende mume wako, lile joto linakuja mara 10 yake. Kwa hiyo ndio maana unaweza pale kwenye ground floor mkacheza, yani ukacheza mpaka ukajikuta kokoko, majogoo yamewika.
Watu wako ngangari.
Ndio, tena huku kijasho kinawatoka. Yaani, sina la kukwambia.
Natamani tuingie kwenye kumbi za sherehe. Na wewe ni mmoja kati ya ma MC ambao unatumika kwenye makumbi mbalimbali.
Ndio.
Tofauti ya harusi za watu wa Kiarabu na wa Tanzania ni zipi haswa?